Kuna mwingine anasema shekhe, mimi niko fiti, nafanya mazoezi, lakini ana ila moja, maumbile yake madogo sana kama ya mtoto mdogo. Sasa kuna swali, umezaliwa hivyo? Sikuzaliwa hivyo. Kama hukuzaliwa hivyo, una 70% ya kukaa sawa. Na kuna mtu ambaye kazaliwa hivyo, huyu kidogo ni mashaka, inahitajika rehma ya Mungu. Inahitajika rehma ya Mungu. Kuwa na maumbile madogo yaliyoingia ndani ni shida, na shida yake ni mambo manne ndio yanasababisha. Jambo la mwanzo nilishawahi kusema, kuoga maji baridi mara kwa mara inasababisha. Jambo la pili pia vile vile, kuishi nchi za baridi inasababisha. Jambo la tatu, kufanya hayo matendo machafu ya masturbation niliyoyasema. Jambo la nne, kuto kushiriki tendo kwa muda mrefu kwa pia kunasababisha maumbile kuwa ndani. Sasa ukiwa umepatwa na tatizo hilo, naomba nikuelekeze product moja, andika afu niombe dua. Chukua filfil abyadh, pilipili baridi, pilipili mtama, kibiriti upele, mafuta ya nazi, jinja, zaituni, yani mafuta ya zaituni, mafuta ya karafuu, mafuta ya pilipili manga, mafuta ya nyonyo, nyonyo muhimu sana, na mlemela, ukipenda uite mwegea. Inshallah, kama umesibiwa kwa sababu ya masturbation, kama umesibiwa kwa sababu ya kuishi nyanda za baridi, au kwa kutokufanya tendo hilo muda mrefu kwa sababu ulikuwa chuo, basi au kwa sababu ya ngiri, haya maumbile yatatoka na utafanikiwa. Yatakuwa vile ambavyo inapendeza. Hayo mafuta fanya hivyo, zingine hapo ni unga, tutaulizana tu machanganyo yake, maana nikiamua kutaja hapa nitazidi kutoawilisha, ila mimi nishaichanganya hiyo dawa. Hii hapa, hii hapa. Hizi ni tiba jamani, si sifa. Maana mtu yuko sawa lakini tu hebu na mimi na mimi. Wale ambao wamefikwa na matatizo, inshallah fanya hivyo. Umeshindwa basi utachukua hii.